Tunaendelea kupata darasa, tunaendelea kujifunza kupitia mfano hai kabisa wa maisha ya rafiki zetu na ndugu zetu ambao wametuamini na kutufikishia sisi hapa Banana FM 98.7, na mimi Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha ninawasilisha kwako katika mfumo wa kusimulia. Hawa ni wale rafiki zetu, ndugu zetu wanayapitia mengi, nasi tunawaleta kwako ili tu tuweze kulipata darasa kwa pamoja, tuweze kujifunza kwa pamoja. Ndiyo, nikukaribishe katika jioni nzuri kabisa ambayo najua hapo ulipo umetulia kwa ajili ya kuendelea kupata darasa na elimu kupitia safari na maisha ya ndugu yetu anaitwa Haika. Leo ikiwa ni siku ya tatu, tunazidi kusonga mbele. Kwa wewe rafiki ambaye umeungana na sisi siku ya leo, ninapenda kukukaribisha kipekee, nikukaribishe karibu sana katika familia yetu nzuri, familia yetu kubwa ya 98.7 Banana FM, na hapa utajifunza mengi kupitia mkasa na simulizi ya ndugu yetu anaitwa Haika, ikiwa leo ni sehemu ya tatu ya safari yake ya maisha yake. Ndiyo, kwa wewe ambaye kupata nafasi ya kufuatilia sehemu ya kwanza hata ya pili, leo tuko sehemu ya tatu. Kidogo tu nikukumbushe jana pale tulipokwama. Siku ya jana Haika alishia nasi akatuambia imefika nyakati kaenda kuonyeshwa shule kwa mujibu ambavyo wanatoka nyumbani, ajenda kubwa na babake mdogo ni kwenda kumuonyesha shule. Haika ni binti wa Kitanzania ambaye ametokea Moshi, Kilimanjaro, na sasa yuko Dar es Salaam kwa ajili ya kupewa msaada, yani sapoti ya masomo. Na babake mdogo amemleta hapa katika hili eneo ambalo sio shule. Haika anasema hii ni hoteli na wako ndani sasa. Baba mdogo anamwambia anampenda, yani anamshawishi kwa vyovyote anavyoweza ili aweze kuwa naye. Hapo ndipo tulipokwama siku ya jana. Nini kinaendelea leo? Haika anasema nipo hapa na baba mdogo. Baba mdogo ananiambia, Haika, mimi nakupenda sana. Haika, wewe ni wa kipekee sana. Wewe ni mzuri, wewe ni mrembo. Vuta ni kuvuta ikawa nyingi sana hapa. Yaani ikawa nyingi kwa sababu baba mdogo anasema mimi nahitaji na kuhitaji wewe, lazima unifurahishe leo. Lazima unifurahishe. Haika anasema hii siku kwangu ilikuwa ni siku mbaya kweli. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa sababu baba mdogo ananiambia yani hapa hata usemeje, hata ufanye nini, hakuna atakaye kusikia. Haika, tazama, tazama, tazama uzuri wako. Unajua wewe ni mzuri kuliko hata mamako mdogo. Umemzidi vingi. Rangi yako imetulia. Wewe ni binti mzuri sana. Natamani kabisa nikuingize katika ulimwengu wa mapenzi na kuniamini mimi. Naamini kabisa. Sipo hapa kwa ajili ya kukuumiza Haika. Nipo hapa kwa ajili ya kukuingiza katika ulimwengu pia wa mafanikio. Ukiwa na mimi hutokwama sehemu. Ukiwa na mimi kila kitu utakipata unachokihitaji kukipata. Ukiwa na mimi tutazidi kufanya siri, hata mamako mdogo hatojua chochote. Mimi nikamwambia baba mdogo, lazima nitamwambia mama, lazima nimwambie mama, na sitaki tena msaada wenu, mimi nataka niondoke kwetu. Baba mdogo akanishika akasema njoo. Akaniambia unaliona hili dirisha? Hebu chungulia. Chungulia tu. Nakumbuka hili dirisha lilikuwa ni la Kioo, yani ni kioo. Baba mdogo akaniambia chungulia kule chini, angalia. Kweli nilipoangalia naona kabisa huku tupo gorofani. Akaniambia umeona, tupo juu sana huku, hata ukipiga kelele hakuna mtu atakayesikia chochote kwenye dirisha hilo. Hakuna atakayekusaidia, hakuna atakayesikia kelele zako. Tazama mlango. Mlango ule ni uko imara sana. Pale ulipo huwezi kuufungua. Naomba unyamaze. Nyamaza. Nyamaza. Unitimizie haja yangu. Nakupenda Iti. Nakupenda sana Haika. Nakupenda mno. Nakupenda kweli. Haika anasema baba mdogo alinisogelea, akanishika tena, akaniambia leo natamani iwe ni siku yangu ya furaha. Wakati baba mdogo anazungumza maneno haya, akaniambia sipo hapa kwa ajili ya kukuumiza, sitakuumiza. Ndipo baba mdogo akanifunga mikono. Nakumbuka sana siku hii. Hii siku naikumbuka. Ni siku iliyonipa uchungu katika moyo wangu. Ni siku iliyojaza machozi katika macho yangu. Ni siku niliyosikia kuumia katika kilindi cha moyo wangu pale baba mdogo aliponibana mdomo. Na hapo baba mdogo akatimiza dhamira yake. Oh, naikumbuka sana siku hii. Nililia kwa uchungu kutokana na maumivu makali niliyoyapata. Nikamwambia baba mdogo, kwa nini kunitenda haya? Kwa nini kuniumiza? Kwa nini kunifanyia mabaya kama haya? Ni kwa sababu sisi ni maskini kwetu. Kwa sababu sisi wazazi wangu hawana uwezo wa kunisaidia kunisomesha. Sikutaka msaada kama huu baba mdogo wenye matokeo kama haya. Baba mdogo akaniambia, pole sana Haika, nimefurahi sana. Unisamehe pia mimi. Unisamehe kwa kutumia nguvu. Lakini ningefanya nini? Ningefanya nini Haika? Ningefanya nini Haika? Umenishawishi sana. Wewe ni mrembo, umemzidi hata mke wangu. Wewe ni mtoto mzuri sana, umemzidi mke wangu kabisa. Mimi ningefanya nini Haika? Ningefanya nini? Nimefurahi sana. Haika anasema hakuna siku niliyoumia ninapoikumbuka siku hii katika maisha yangu. Ni tukio, ni siku, ni tukio ambalo alifutiki katika macho yangu ama katika kumbukumbu zangu za maisha yangu, kwa kitendo cha kinyama baba mdogo alichonitendea. Kwa kipindi chote nipo Moshi, nipo kule nyumbani, sikuwahi kutendewa unyama huu. Sikuwahi kukutana na mwanaume yoyote. Baba mdogo ni mwanaume wa kwanza na amenifanyia ukatili wa aina hii. Niliumia sana, nilijisikia vibaya, nilisikia maumivu makali, nilijisikia vibaya kweli. Hata nikamwambia baba mdogo, sitakaa nimpende mwanaume yoyote kwenye hii dunia. Wabaya sana nyie. Baba, nakuheshimu sana, lakini kwa nini kunitenda hili? Baba mdogo akasema, kwanza nikupe hongera. Sikujua kama ningekukuta bado wewe ni binti, yani bado wewe upo katika hali yako ya usichana, sikujua. Na ndio maana nilihisi nikatamani niwe mwanaume wa kwanza katika maisha yako, nikuingize katika ulimwengu wa mapenzi. Na mimi sio mtu mbaya kwako Haika. Mtu mbaya ni yule anayekutumia kwa lengo la kukuchezea. Mimi ni mtu smart sana. Mimi ni mtu mzima. Niambie unachotaka. Chochote nitafanya katika maisha yako.
Ndio uone kabisa mimi sijaja kwako kwa ajili ya kukuchezea. Mimi nitafanya mengi katika maisha yako, nitakubadilishia maisha. Utasoma shule nzuri na maisha yako yatakuwa safi kabisa. Nakumbuka siku hii baba mdogo aliniambia sentensi hizi, mimi nimenyamaza, nipo kitandani, nimeinama tu chini, machozi yananitoka kama bomba. Yani ninalia kweli, ninalia kilio cha uchungu, hakuna mtu anayeweza kusikia kilio changu. Ni kweli, huku ni juu sana, hili ni gorofa na hii ni room, yani imefungwa, yani huwezi kusikika. Baba mdogo akaniambia nitakubadilishia maisha kabisa. Mimi nilikuwa natokwa tu na machozi. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Haika. Leo ikiwa ni sehemu ya tatu ya safari ambayo unajua hapo ulipo unasikiliza inakusisimua kwa sababu inakupa darasa lakini pia inakufundisha. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 98.7 Banana FM. Tunazidi kusonga mbele, tunachapa kazi lakini pia tunakula raha. Mengi zaidi tunasikia kwa rafiki yetu, swaiba wetu anaitwa Haika. Haika anasema siku hii ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Baba mdogo akaniambia, basi hiki ambacho kimefanyika hapa mimi na wewe, usije ukamwambia chochote mama yako mdogo. Mimi nikamwambia baba mdogo, nitamwambia kila kitu. Yule ni mama yangu, nitamwambia kila kitu ambacho umenifanyia. Nitaenda kumwambia. Najisikia vibaya kweli. Kwa nini kunifanyia haya? Baba mdogo nakumbuka aliingiza mkono wake mfukoni akatoa shilingi 300,000. Nakumbuka 10,000 10,000. Akazihesabu ikafika shilingi 300,000. Akaniambia, Haika, chukua hizi pesa. Chukua. Chukua. Utanunua chochote kizuri unachokitaka. Chukua. Nikamwambia mimi sijiuzi. Mimi sio mfanyabiashara wa kuuza mwili wangu. Kwa umenifanyia haya ili ni unipe pesa, mimi sitaki, sitaki. Sitaki baba mdogo. Nakumbuka machozi, kilio cha uchungu kilikuwa kinatawala. Baba mdogo akaniambia mimi ni mwanaume bwana. Sasa nimekuleta huko. Hivi kweli Haika, ulitaka tutoke hapa room hata sijafanya chochote? Hapana. Na mimi sio kwamba nimekununua. Nimekwambia nimekuleta katika ulimwengu wa mafanikio. Shika hizi pesa, acha kukataa pesa, acha ujinga. Shika hizi pesa, utanunua vitu vyako vidogo vidogo. Lakini kumbuka kabisa, hutakiwi kumwambia mama mdogo chochote. Endapo utamwambia mama mdogo chochote, nitakuwa mbaya sana kwako. Baba mdogo aliniambia sentensi, akaniambia na hizi pesa utake usitake utazichukua. Shika pesa Haika, nimekwambia shika pesa. Basi mimi kiukweli ikabidi nichukue hizi pesa. Nakumbuka kilikuwa kiasi cha shilingi 300,000. Nikachukua hizi pesa, baba mdogo akaniambia haya, jiandae tuondoke, na ufute machozi na tusirudi nyumbani ukiwa na hii hali, uwe sawa. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Haika. Haika anasema mimi nikajiweka sawa, nikajiandaa, lakini ukweli ni kwamba nitajitahidi kuwa sawa, lakini tukio kufutika kwenye kumbukumbu zangu ni ngumu. Tulitoka hapa, baba mdogo akaniambia nimefurahi sana. Tukatoka humu ndani, tukashuka zile ngazi moja kwa moja mpaka tukaingia katika ile gari ya baba mdogo Kwa ajili ya kujiandaa kurudi nyumbani. Baba mdogo alisema lazima tupite sehemu, tafute chochote cha kupata ndio turudi nyumbani. Kwa hizi nyakati, hii ni jioni kabisa. Jioni imeingia. Hapa ndo tunarudi nyumbani. Mimi nimetulia tu kwenye gari, baba mdogo anaongea mwenyewe. Mimi nimekaa kimya na tafakari yale ambayo nimetendewa. Najisikia vibaya kweli. Hakuna cha shule, hakuna cha nini ambacho nimeonyeshwa zaidi ya vitu ambavyo nimefanyiwa. Ni nani anayejua zaidi ya moyo wangu na nafsi yangu? Nilijisikia vibaya. Basi nakumbuka tukafika nyumbani, mama mdogo akamwambia baba mdogo, jamani, mtoto wa watu mpaka jioni hii amechoka hivi, kwa nini usingewahi mapema nyumbani aje ale chakula? Baba mdogo akamwambia, sasa eti Haika umechoka? Mimi ikabidi tu niitikie, nikasema hapana. Mama mdogo akasema, mwanangu, babako mdogo amekushindisha njaa. Nikamwambia hapana mama, tulikula. Hebu niambie, nimepata shule? Mimi nikanyamaza kimya. Baba mdogo akajibu, ndio, shule nzuri sana, na Jumatatu shule ataanza na amefurahia. Eti Haika, umeonaje jengo la shule? Umeonaje walimu? Umeonaje wanavyopeleka wanafunzi? Mimi nikaona naitikia tu kwa kichwa. Mama mdogo akasema, basi Haika, nenda ukaoge, chakula tayari. Wenzako hapa tunakula mapema, tunapumzika mapema. Unajua tuko wenyewe wenyewe, tushazoea hivyo. Nikamwambia sawa mama mdogo. Basi nikaenda kuoga, tukaja kweli mezani tukala pamoja. Lakini siko vizuri kabisa. Nilijitahidi kujikaza, lakini nawaza nataka nimwambie mama mdogo. Nimwambie vipi? Yani hiki ndo ambacho mimi nakifikiria. Lakini dhamira yangu na mpango wangu lazima nimwambie mama mdogo kile ambacho baba mdogo amenitendea. Basi kama kawaida, majira asubuhi, kuna dada huwa anaamka mapema na mimi nikaamka mapema haraka sana kwa ajili ya kuanza kuandaa chai kwa ajili ya mama mdogo pamoja na baba mdogo, kwa sababu hawa huwa wanatoka wanaenda kazini. Kwa hiyo mimi tukaamka mapema tukashirikiana. Lakini wakati mwenzangu anadeki, mimi nilikuwa jikoni ndio natengeneza chai. Nakumbuka wakati nipo jikoni nilisikia mtu ananiita. Mtu ananiita Haika. Kashtuka. Nilipogeuka nyuma nikamwona baba mdogo. Baba mdogo alikuwa amejifunga taulo. Nakumbuka sana. Akanambia, Haika, wezi amini nimelala vizuri sana. Usiku wangu ulikuwa ni mzuri sana. Kitu ambacho unatakiwa ukijue, ninakupenda sana. Nakupenda sana. Baba mdogo alikuwa anaongea kwa utaratibu. Mimi nimesimama hapa namsikiliza tu. Akaniambia, Haika, usije ukamwambia chochote mamako mdogo. Asije akajua chochote kinachoendelea kati yetu mimi na wewe. Kitu ambacho unatakiwa kiweke kwenye akili yako. Nakupenda. Nakupenda Haika. Baba mdogo akaenda chumbani kwake. Mimi sikumjibu chochote. Mimi niko busy na shughuli zangu hapa jikoni. Tukatenga chai, tukamaliza, wakanywa chai. Baba mdogo akatoka. Mama mdogo akabaki. Mama mdogo akaniambia, Haika, umeipenda shule mwanangu? Nikamwambia ndio mama. Kweli? Nikamwambia ndio mama, nimeipenda shule. Kama hujapenda niambie. Unajua mimi ni mama yako. Mimi ni mama yako mdogo. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Haika.
Rafiki, popote pale ulipo unapotusikiliza, unasikiliza safari na maisha ya ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Haika. Haika ametuamini na kutufikishia haya ili tuweze kujifunza na tuweze kupata darasa katika maisha yake aliyoyapitia. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Hii ni 98.7 Banana FM. Yes, yako mengi ambayo tunajifunza kupitia maisha ya watu tofauti tofauti, lengo likiwa tu tujifunze kupitia mfano hai maisha ya wenzetu walioyapitia, na si tu miongoni mwa watu ambao tunapata shuhuda hai ili kutuimarisha na kutuonesha kabisa kwa wazi kama unapitia magumu basi hauko mwenyewe, wako wanaopitia yale ambayo unastahili kuyasikia. Haika anasema, mama mdogo akaniambia, mwanangu, njoo tukae hapa. Tulipomaliza kunywa chai, wakati huo baba mdogo alikuwa ashaondoka. Tukaenda kuketi sebleni na mama mdogo. Mama mdogo akaniambia, mwanangu, unajua sisi ni ndugu. Mimi huku nimeolewa, lakini mimi na wewe ndio ndugu. Mimi ni mamako mdogo. Hebu niambie, unaonaje maisha? Nikamwambia mama, yako sawa. Mama mdogo akaniambia, Haika mwanangu. Nikamwambia be mama. Nikamwambia kitu, babako mdogo asije akakwambia kitu kibaya chochote ukaacha kuniambia. Nilishtuka. Yaani mama mdogo alipoongea hii sentensi nilishtuka. Nikamwambia mama mdogo, kama kipi? Mama mdogo akaniambia, wewe ni binti, ni mtu unayejua baya na jema. Sasa ukiniambia kama kipi, kile ambacho kwako kitakuwa ni kibaya ambacho babako mdogo atakwambia, basi usisite kuniambia. Unajua wewe ni ndugu yangu, upo hapa kwa ajili yangu. Huyu ni mume wangu, mimi namjua mume wangu, namjua sana, namjua. Kwa hiyo usije ukaambiwa kitu kibaya ukaacha kuniambia. Mimi ni mamako mdogo, sawa? Mimi ni mamako mdogo, usije ukapata matatizo ukashindwa kuniambia. Sawa Haika? Nikamwambia sawa mama. Umenielewa? Nikamwambia ndio mama. Haya, kingine chochote unachojisikia unachokihitaji, basi usisite pia kuniambia. Nikamwambia sawa mama, pia nitakwambia. Haya, mimi naondoka. Mama mdogo alipozungumza na mimi basi akaondoka naye kwenda kwenye majukumu yake. Mimi nikabaki hapa pamoja na huyu dada ambaye tunasaidiana naye kazi hapa nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na shule. Siku zilipofika na kweli siku ilipowadia, kuna shule ambayo baba mdogo aliitafuta yeye mwenyewe, mimi hata sikuiona. Lakini maandalizi yakaanza mapema, na ile siku ambayo baba mdogo alisema ndo nitaripoti shule, na ndo siku ambayo shule zilikuwa zinafunguliwa, basi na mimi nikaripoti rasmi katika shule. Hii shule ni nzuri kweli, ambayo siku hii baba mdogo ndio alinipeleka katika shule hii kwa ajili ya kwenda kuanza masomo. Na nilianza masomo katika shule hii, yani kwa maana ya day, yani kwenda na kurudi nyumbani. Na nyakati zote hizi anayenileta shule ni baba mdogo, na kunichukua kunifata pia ni baba mdogo. Haya ndio mambo yamekuwa yakiendelea hapa shuleni, na mimi namshukuru sana Mungu kweli. Shule ni nzuri sana. Shule ni nzuri, ni shule ambayo kweli ya gharama kweli. Hata baba mdogo akasema ni shule nzuri. Lakini moyo wangu haukuwahi kuwa na amani katika yale ambayo nimetendewa na baba mdogo. Baba mdogo Mara nyingi tunapokuwa kwenye gari ananileta shule, ananiambia nitakuwa nikikuletea zawadi sana. Najua inakuchukua muda kunipokea kuwa mpenzi wako, lakini najua utanipenda. Kuna siku utanipenda na utakuwa na wivu na mimi. Lakini nikamwambia baba mdogo, nakuheshimu sana, nakuheshimu sana katika yale ambayo umenitendea, hayatakayafutike kwenye kumbukumbu za maisha yangu. Uliniumiza sana, nijisikia vibaya sana. Basi sentensi kama hizi nimekuwa nikimwambia baba mdogo. Siku zikasogea. Nakumbuka siku moja baba mdogo kweli aliniletea zawadi, na aliniletea zawadi hapa hapa nyumbani. Mama mdogo akasema, jamani, yani Haika una bahati kweli. Nimekwambia ndugu wako wengi, lakini wewe ndo pekee umepata kibali kwa babako mdogo. Babako mdogo anakupenda sana. Mara nyingi tunaongea tukiwa ndani, tunaongea tukiwa wenyewe. Baba mdogo anasema anatamani kufanyia kitu kikubwa sana. Yani umependwa mwanangu Haika, umependwa sana jamani. Mama mdogo mpaka akawa anapiga simu na kule nyumbani anasema, jamani Haika, yani anapendwa huyo, analetewa zawadi, anaishi vizuri sana hapa nyumbani, wala atengwi kama mtoto wake. Basi mama mdogo amekuwa na furaha sana kuona baba mdogo ananiletea zawadi, kwa sababu si mara moja, zawadi za mara kwa mara baba mdogo amekuwa akiniletea, na mimi nimekuwa nikifurahi kweli na furaha sana. Napokea zawadi, zawadi hii hivi hivi hivi, mimi nafurahi kweli. Siku ziliposogea, mimi Haika sijui, lakini nakumbuka siku moja nilipoamka, yani nilikuwa najisikia kama vile kumisimisi, unajua, yani kuanza kama vile na misi baba mdogo. Yani nilijishangaa kweli kwa siku hii. Nimeamka asubuhi, lakini najisikia tu, maana ilikuwa sio siku ya kwenda shule, lakini najisikia kama vile tutoke na baba mdogo. Sijui kwa nini hali hii imenipata, sijui. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Haika. Rafiki, naomba leo nikwamie hapa. Oho. Ni simulizi tamu kweli. Ni nzuri. Tunajaribu tusonge mbele, lakini time ni ukuta. Naomba mimi kwa leo nikwamie hapa. Kesho tupate nafasi ya kusonga mbele na safari ya ndugu yetu anaitwa Haika. Ni nini ambacho kitaendelea? Wewe endelea kusikiliza 98.7 Banana FM. Endelea kunifuatilia mimi Kijumbe Brand. Utajua mengi yanayoendelea. Hii ni Banana Point. Shukrani kwa watu wangu wa nguvu bwana. Hawa ni, huyu ni Muxin Muki pamoja na Dabra. Hawa ndo nahodha wako ambao wana drive taratibu kabisa hii Banana Point. Endelea kubaki na sisi.